Kenya itawakilishwa na wachezaji sita wa mchezo wa badminton kwenye mchezo wa Jumuia ya Madola itakayong'oa nanga tarehe 23 jijini Glasgow huko Scotland. Lin Wachira na maelezo zaidi.
Wachezaji wa timu ya taifa ya badminton watakaoshiriki mashindano ya nchi za Jumuia ya Madola wana matumaini ya kuboresha matokeo yao watakapojibwaga ulingoni jijini Glasgow baadaye mwezi huu. Victor Odera Munga ni mchezaji aliye na uzoefu mwingi na atakuwa akiwakilisha Kenya kwa mara ya tatu kwenye mashindano ya Jumuia ya Madola.
The international matches are normally very tricky because you meet players who play international events every week. So the juniors need a little more of advices from those who've been out there in terms of coping with the pressure out and the discipline on court.
Odera ambaye ana matumaini ya kujibwaga katika ulingo wa ukufunzi wa badminton katika siku za usoni, hata hivyo, anakiri kuwa mchezo huu unakumbwa na changamoto nyingi hapa nchini. Mercy Joseph ambaye alishiriki mashindano ya Jumuia ya Madola katika makala ya 2010 nchini India pia ameorodheshwa kwenye kikosi hicho cha mwaka huu. Atajiunga na Lavina Martins na Sheila Wanjiru kuwakilisha Kenya chini ya ukufunzi wa kocha Simon Odundo.
I've become way better than I was in 2010. I've trained, so yeah, I'm better now.
We are best to use the 2 weeks that we have here in the residential camp to be able to have an ability to correct our errors and also improve on our areas of weaknesses.
Timu hiyo ya wachezaji sita inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kasarani kabla ya kuelekea nchini Scotland. Lin Wachira, KTN Michezo.